Yo, mambo vipi? Uhali gani? Ni siku nyingine tena, eh? Yes, karibu, eh?
Eh,
Kuna hii problem ya watu kusema, basi wacha niseme sisi wanaume, lakini sisi wanaume, sitaki kusema watu, sisi.
sema vile iko.
Lakini mimi natandikanga tu, kama iko na maji natandika mpaka inakauka. So si mimi, wanaume wanapenda kulalamika kuwa ati kuma ni majimaji. Eh? Na hii kitu, hii topic inasumbua watu akili sana. Na ni wanaume. Unajua hii kitu inafanya inadhalilisha wanawake sana, unajua hivyo sio? Inafanya mwanamke yani inamfanya anakuwa na ile uoga.
Mhm.
Anashindwa kukua approached na mwanaume mwingine sababu anaona ni kama mwanaume mwingine akimapproach bado the same issue ni yeah.
The same issue ita arise.
So what is your advice na ni nini tunaweza sababisha hii shida ya kuma majimaji iishe?
Mimi ni Zippy kama kawaida.
Ehe. Okay.
I like the contents you do.
Thank you.
These things sio kama ni yeye anasema kwa mdomo zake. Watu wengine mahali tuko tunapatanga hizi complaints mpaka hizi vitu zimevunja nyumba mingi.
Yeah.
But night nurse, hii maji kumakuma unaipatanga wapi? Ni vile unaanza, ni vile unaendelea, ni vile unamaliza.
Unajua watu wanaelewa tofauti. Yeah? Mimi kulingana na mimi najua lazima ni dare dem akue ako poa kulingana na mimi ninaweza mdara mpaka nikasikia amekuwa overweight.
Mhm, mhm,
Ile overweight yani yenye anakuwa prepared ya kutaka mimi niingie, sio?
mhm,
Lakini sasa mwingine ataelewa kuwa huu mtu anakuwa maji sababu amekuwa overweight.
mhm,
Unajua kuna ule mwanamke unaweza gusa tu hivi na akakuwa wet kabisa, yeah? Kuna ule unaweza ongelesha tu hivi na akakuwa ko wet, yeah? So inategemea mtu anaichukulia vipi, lakini mimi sijaijua kuna kuma maji maji.
mhm,
Mimi ikiwa maji ninatandika mpaka inakauka, unaelewa? Lakini kulingana na vile nimesikia watu, kuna wenye wanakujanga inbox wanalalamika, oh, kuna huyu dem nimepata hii maji sasa anasema ati hii kuma wakati inakuwa maji ni saa zile umemchapa umemchapa umemchapa, unasikia all of a sudden wa amekuwa maji.
mhm. Ndio maana niko hapa.
Mwingine anasema oh, saa zile unataka kuingia hivi unapata amekuwa maji sana, eh?
Mhm,
Mwingine anasema oh, saa zile unamaliza yeye amemwaga sasa imekuwa ni tepe tepe kabisa, eh?
mhm. Ndio maana pia mimi niko hapa na wewe kwa sababu hizo pia nazipatanga kwa inbox zangu.
Sasa ehe, yeah,
Sasa nilikuwa nataka a courageous man like you who speak boldly. Na kwa career yangu mimi niliambiwa kwa class, talk things the way they are.
Unaweka, unajua hii shida ya kugonga gonga msumari huku kando kando, hiyo mi sijui.
Eh, unagonga msumari mahali inatakikana. And I'm not ashamed of doing this because watu wengi pale nje wako na shida and it is our duty to tell our people the truth.
Of course.
Night nurse, kama mwanaume anasema okay, kuongelesha dem, just kumwongelesha like ninakutaka, alafu anakuwa maji maji, hapo lazima kukuwe na problem, kwa sababu by the time inafika the vagina ama umbo la mwanamke anakuwa ready, lazima iambatane na psychological, the anatomy and the brain, ziguzane, ziambiane sisi wewe kuna kitu iko hapa, mambo inafaa ifanyike, ndio the brain itume message down kwa Mama Kerubo kuwa nataka nini,
Yeah. Kuna mambo inafaa ifanyike. Kufanyiwa mambo.
kuna mambo inatakikana kufanyiwa.
Okay.
So we mwanaume yule unasema unaguza dem, ukiweka Mr. Nyaberi kwa Kerubo anageuka na kuwa maji maji. Baba, hiyo kuma iko sawa. Unajua kuna wale wanawake hata hawajawahi jua wanakuanga wet. They are all over, all the time they are dry and it is not good for Kerubo kukuwa dry, kwa sababu kama Kerubo ako dry huwezi ingia ndani.
Yeah.
Kama Kerubo ako dry, Mr. Nyaberi akiingia ndani atamwachia bruises.
Yeah.
Kama Mr. Nyaberi akiingia kwa Kerubo mwenye amekauka, utamwachia tears. Na hizi tears sio mzuri, zitaleta infections na tutaanza kusumbuana kwa daktari. Kama unaingia kwa Kerubo na anakuwa maji, kuna wanaume wanajua mwanamke Ejaculate akam, eh? Mwanamke ni kama wewe mwanaume. Kama wewe unafika mahali unasikia kuna kale kitu kamegonga kichwa kwa mgongo imeteremka mpaka imetoka nje. Na mwanamke is the same. That one you should know that.
Okay.
Sasa maybe by the time wewe umeshika Kerubo, umeshika huyo mwanamke wako vizuri, Kerubo amekubali, amenyenyekea, ubongo na Kerubo wameagree, sasa kuna mazuri. Kuna ugali imeundwa pale na maboba. What will happen? Kerubo atakam. Kerubo ata ejaculate. The way you ejaculate, Kerubo does the same.
Yeah.
Na kama unaendelea you must know your person. Night nurse, you must know your person. Kuna wale utaguza tu. Mr. Nyaberi, unajua zamani tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa tu wacha tu niweke kichwa peke yake. Na ukishaweka kichwa si hapo umeingia.
Ah, unaweza weka ngiza, unaweza kuhusisha kichwa peke yake kweli?
Yule kichwa akiguza, yule si ndio sasa wengine walikuwa wanadanganya. Kuna wale Nyaberi akiguza tu Kerubo hivi, mwili inakuwa excited. It sends the signal.
Yeah.
Vile mwanamke ameumbwa, anaanza kutoa, anaanza kurelease.
Kurelease, yeah.
So hakuna vile eti anakuwa maji maji. Hiyo maji feel happy kama unaguza anatoka hiyo maji. Alafu kuna wengine wale unaendelea, hata kuna wale wanawake hawajui kama wanakam.
Yes.
Na kuna wale wanawake in their life
Hawajai mwaga.
wako 70 years na bado wako kwa ngono na hawajai mwaga. My friend, siku ile huyu atakushika vizuri mpaka utoe hiyo maji maji, ndio utajua heaven is on in between your legs. Na mwanaume kama anatoa maji lazima ujue umemfikisha mahali. Alafu kuna wale wanawake wengine vile tumeumbwa in our anatomy, unapata kuna maugonjwa kama endometriosis, hizo zinawekanga vidonda pale ndani, zinaanza kutoa maji.
Yeah.
Lakini hii maji kujangi wakati wa ngono peke yake. Hiyo maji hata kama uko tu hauna ngono, uko tu sawa, unapata uko wet kwa panty, unaenda unaona daktari.
Yeah.
Lakini kama wakati unaanza tu kuguzwa tu hivi, Kamind na ka Kerubo kameanza kujua kibiriti imewashwa, Sufuria imewekelewa juu, alafu natoa maji, mama uko sawa, baba huyu mwanamke wako ako sawa, mlindie hapo.
Imewashwa, eh.
Na kama unajua huyu mwanamke wako anatoa maji mingi, nunua towels enough, weka towels. Kuna kitu inaitwa squirting. Kuna wale wanawake hawajai squirt. Baba, kama unakulanga mwanamke wako na hajawahi squirt, ama ukwambia naenda kwa choo kususu, bado hujafika mahali.
Na unajua kuna wale wanaume wanakuanga na hii kasumba ati dem unagonga dem unagonga, alafu anasikia mwanamke anakuambia ati ngoja nataka kwenda kususu, na mshenzi anaamuka ati sawa enda ukojoe alafu ukuje turudi.
Enda ukojoe rudi.
Umeharibu.
Umeharibu game.
Umeharibu.
Baba akifika mahali Mr. Nyaberi ako sawa sawa, hata sio lazima uingie ndani ndio atake kususu. Kuna vile utamshika vizuri, Kisi vizuri, mdari vizuri, mshike mahali utamshika, mnyonye mahali anataka kunyonya. Akikwambia anataka kususu, usimpatie nafasi ya kwenda kususu. Sindiria hapo, eh?
Hapo ndio mahali unashikilia.
Sindiria hapo ndio anashika vizuri, mwalao asusu kwa hiyo kitanda, kwa sababu hakuna mwanamke atalala kwa mwanaume awache shiti chafu zile ametumia, lazima azioshe. Kwa hivyo wewe ukisusu kwa hiyo kitanda, mama, osha.
Lazima.
Hiyo sio masusu, wacha, fungulia tap.
Mfereji ufunguliwe.
Mfereji ifunguliwe.
Yes, hapo niliwaambia utamu wa kudinyana ama utamu wa kuchapwa kuni ni kumwaga. Ukiwa unadinya dem na akose kumwaga, hapo kuna shida kubwa sana. Huyo dem hajui raha ni nini.
Kuna atakuchukia. Unajua utakuchukia.
Yes.
Kama wale maybe wengine tushafikishwa hapo, alafu nikuje kwako, alafu nitoke kama niko hapo. Nitakuchukia.
Of course, utaona, yeah.
Next time hutaniita nikuje. Siwezi, lakini kama ulinifikisha mahali, mimi mwenyewe ndio nitakuwa nakusumbua.
Hapo ndio mahali itakuwa inatakikana.
Sasa hapo ndio kutakuwa na shida. Na we mwanaume kama kuna kale kademu uliguza alafu anakusumbua sumbua, si eti anakusumbua eti anapenda wewe binafsi.
Kuna kitu ambayo aliona kwako.
Kuna kitu aliona kwako na Mr. Nyaberi aliguza vile inatakikana kuguzwa.
Umesikia? See you in my next video, guys.
Bye.
Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Mambo imechemuka.
Aha, tuko hapa.